Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Kama unanisikiliza kwa njia ya redio, kumbuka tu kwamba vipindi hivi vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu katika radio station unayosikiliza. Kwa wale wanaofuatilia kwa njia ya YouTube pamoja na Facebook na podcast, basi mafundisho haya pia yanakuwa posted kila siku. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia tu, kufikiri kwako kuna mchango mkubwa sana katika kuamini kwako na kutenda kwako. Ukifikiri vizuri, utaamini vizuri, utatenda vizuri, utapata matokeo mazuri. Ukifikiri vibaya, utaamini vibaya. Ukiamini vibaya, utatenda vibaya. Ukitenda vibaya, utapata matokeo mabaya. Kwa hiyo nakushauri fikiri vizuri, na namna pekee ya kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Tuko na somo letu linalosema neema ya kutajirika. Neema ya kutajirika, neema ya kutajirika ndio somo ambalo tunalo. Na tumeshazungumza mambo kadha wa kadha, nikasema na nitarudia tena, Mkristo, mtu aliyezaliwa mara ya pili, kuzungumzia utajiri ama kutaka kuwa tajiri sio dhambi. Actually, kutaka kuwa tajiri ni kutaka sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua saa nyingine tunasoma neno alafu hatuangalii kile ambacho Mungu anasema. Kama Mungu, twende moja kwa moja kwenye mstari wetu kwa tunaosoma moja kwa moja. Wakorinto wa pili 8 mstari ule wa 9, Wakorinto wa pili 8:9 ndio mstari ambao tunaosimamia. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa kumbuka, hii ni awamu yetu ya mafundisho yanayohusiana na fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Katika awamu ya kwanza niliweka msingi mzuri kabisa, nikakwambia utaratibu mzuri ni wewe kumpenda Mungu, kumheshimu Mungu na kumtumikia Mungu. Ili nini? Ili fedha ikupende wewe, ikuheshimu wewe na kukutumikia wewe. Kama haujafika mahali ambapo fedha ikawa inakutumikia wewe, lakini wewe ndio ukawa unatumikia fedha, kuna shida. Na lengo basi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kukutoa kwenye wewe kuitumikia fedha ili ufike mahali fedha ikutumikie wewe. Sasa kuzungumza habari ya fedha pamoja na utajiri si dhambi. Mapenzi ya Mungu kama tunavyoona hapa kwamba Yesu alikuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa hiyo ina maana nitakapokataa utajiri ambao Yesu aliulipia alafu nikakumbatia umaskini, maana yake niko katika dhambi. Sasa kumbuka, Mungu anachukia dhambi, hamchukii mwenye dhambi. In fact, Mungu anampenda mwenye dhambi, ndio maana alimtoa Yesu Kristo akafa, akashughulika na dhambi ya mwenye dhambi ili dhambi iondolewe na huyu mtu arudi kwa Mungu. Kama vile ambavyo Mungu anachukia dhambi na sio mwenye dhambi, ndio hivyo hivyo Mungu anachukia umaskini lakini hamchukii masikini. Na ndio maana amemtoa Yesu Kristo ili Yesu Kristo awe masikini pale msalabani ili wewe uwe tajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu aliye tajiri. Na kama baba alivyo ndivyo na watoto walivyo. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo mtoto wa Mungu na anakuwa kama Mungu. Mungu ni tajiri, kwa hiyo na watoto wake lazima wawe matajiri. Sasa angalia ule mstari wa Korinto wa pili 8:9 tena, anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa sioni aibu kuzungumza habari njema ya utajiri iliyoletwa na Yesu Kristo. Wala siombi msamaha kwa ajili ya kufundisha Wakristo waweze kutambua utajiri walioupata kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Sitaomba msamaha, I will never apologize, I will never be ashamed of it. Kwa nini? Kwa sababu imelipiwa na uhai wa mtu. Habari ya Mkristo kuwa tajiri imelipiwa kwa uhai wa mwanadamu. Yesu Kristo alitoa uhai wake ili Mkristo awe tajiri. Kwa hiyo kitendo cha Wakristo kuzunguka wakiwa maskini, wamejaa madeni, wamejaa umaskini, wana ukosefu karibu katika maeneo yote ya maisha yao, wamejaa upungufu, ni kutemea mate na kudharau kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Na mimi kama mtumwa wa Yesu Kristo, mimi kama rafiki wa Yesu Kristo, siwezi nikakubali Bwana wangu adharauliwe na uongo kwa sababu ya uongo wa Ibilisi. Kwa hiyo yeyote anayepinga Mkristo kuwa tajiri, huyo mtu ni mpinga Kristo. Na kama anajiita yeye ni mtumishi wa Yesu Kristo, hastahili kujiita mtumishi wa Yesu Kristo. Aache alafu aombe kazi kwa Ibilisi. Manake anayefaidika na Wakristo kuwa maskini ni Ibilisi. Manake Ibilisi anajua Wakristo wakiwa maskini injili haitaenda mbele. Anajua ufalme wa Mungu hautasonga mbele. Anajua injili na ufalme wa Mungu unahitaji fedha. Na Bwana Yesu alisema hilo wazi kabisa. Akasema kwamba yeyote atakayeacha na nyumba, watoto, nini, baba, mama, nani, kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya injili. Si, kwa hiyo injili inahitaji kuwezeshwa. Sasa nisikilize kitu kimoja. Maana nazungumzia uwezesho, nazungumzia kwa maana ya fedha. Sasa nilianza kukumegea jana, nikakwambia historia ya kwangu mimi, pamoja na kwamba mwaka 2009 nilikuwa kwenye lindi la umaskini. Nilikuwa kwenye umasikini sio kwa sababu kuna mtihani ama majaribu ambayo Mungu alikuwa ananipitisha ili anipeleke kwenye utukufu mkubwa. Nilikuwa katika lindi la umaskini, nilikuwa nimejaa madeni kwa sababu ya ujinga. Nilikuwa sina maarifa. Si mimi wala mke wangu, wote tulikuwa hatuna maarifa. Kwa hiyo kilichotufanya tukakaa kwenye madeni, kikatufanya tukakaa kwenye upungufu na ukosefu na umaskini, ni kwa sababu ya ujinga. Tulipoondoa ujinga na madeni yakaondoka na umaskini ukaondoka. Kwa hiyo mambo ambayo nakushirikisha hapa, nakushirikisha katika mchakato ambao mimi nilipitia nikatoka. Na ilituchukua mimi na familia yangu takriban miezi 5 mpaka 6 tukawa tumeagana na umaskini. Kwa hiyo nina uhakika ukisikiliza kile ambacho nakuambia na ukakifanyia kazi kile ambacho nakuambia, nina uhakika na wewe kati ya miezi 5 mpaka 6 na wewe utakuwa umeachana na madeni, utakuwa umeachana na maskini. Si unapoanza kufuatilia hizi kanuni, automatically kuna watu wengine na madeni mengine yanayeyuka yenyewe, wala hutahitaji kulipa. Utafuata, utaambia bwana lile deni sahau, automatically. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Na sikiliza, hakuna shortcut. Najua Wakristo wengi mmezoea kwamba mnaenda mnaambiwa sasa njoo mkanyage mafuta alafu madeni yataisha. Njoo mnyenyue kitambaa mzungushe juu, bariki amen, bariki amen, bariki, alafu mnapiga na vigelegele, madhani ukiamka utakuta madeni yameondoka. Hayaondoki namna hiyo. Kuna utaratibu ambao Mungu ameweka. Ndio utaratibu ambao nakusaidia kukufundisha. Sikiliza, kama hujajua namna ya kushughulika na tatizo lililosababisha madeni yakaja, kama haujajua namna ya kushughulika na tatizo lililosababisha umaskini ukaja, hata tukikupa milioni 100 sasa hivi, ndani ya mwaka mmoja utakuwa hauna. Na ndio maana tunajaribu kushiriki. Kwa hiyo mimi hatua ya kwanza kabisa nilikufundisha jana, nikakwambia tulipojua kwamba Yesu amekuwa masikini ili sisi tuwe matajiri, Wakorinto wa pili 8:9, na tulipojua kwamba katika Wagalatia 3:13-14 kwamba Yesu alikuwa laana si tuwe na baraka ya Abrahamu, hatua ya kwanza tuliyoifanya ni kukubaliana na hicho ambacho Mungu amesema. Kukubali kwamba sisi ni wabarikiwa wa Bwana na sisi ni matajiri. Na tulitambua baraka hiyo na utajiri huo haupimwi kwa vitu tulivyo navyo, bali unapimwa kwa yule tuliye naye ambaye ni Yesu. Sasa inawezekana wewe unadharau Yesu uliye naye, na unadharau kwa sababu unasema sijaona matunda ya Yesu katika uchumi. Hujaona matunda kwa sababu hauna maarifa. Na ndio maana nataka nikuletee maarifa. Kwa hiyo hatua ya kwanza rafiki ni kukubali kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na wewe ni tajiri. Na vyote hivi ni kwa sababu Yesu alikuwa laana na Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe baraka na uwe tajiri. Na tukaangalia katika Mwanzo 13 mstari wa pili, actually Wagalatia 3:8-9 anasema, mstari wa 9 anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maneno mengine, chochote ambacho baraka ya Bwana ilifanya kazi katika maisha ya Abrahamu ndivyo ambavyo itafanya kazi katika maisha ya mtu aliyeko na imani kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tukaenda tukaangalia baraka ya Bwana ilifanya nini kwa Abrahamu. Tukakuta Mwanzo 13:2 inasema Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo, Wa fedha na dhahabu. Na nikakwambia mifugo inawakilisha biashara na fedha inawakilisha matumizi ya kila siku, cash wanasema wenyewe, ama mimi naitaga mshiko wa matumizi. Na dhahabu inawakilisha utajiri. Si utajiri wa nchi zote duniani unapimwa kwa dhahabu iliyoko hazina. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa ni tajiri wa biashara. Abrahamu alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha za kutosha za matumizi, ama tajiri wa fedha za matumizi, na Abrahamu alikuwa ni tajiri wa maana ya mali. Na hayo ndo maisha ambayo umeitiwa. Sasa huwezi ukaingia kwenye uhalisia huo mpaka umekubali kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyofanya mimi na familia yangu, tulikubali kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo nataka nikushirikishe leo hii ni hili lililozungumzwa hapa kwenye Wakorinto wa pili 8:9. Angalia anavyosema. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hatua ya pili ilikuwa ni sisi, ama ni mimi kutambua kwamba utajiri huu na baraka hii nimeipata kwa sababu ya neema ya Mungu. Sio kwa sababu ya kitu chochote nilichokifanya, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndio maana mimi leo hii nimekuwa baraka na mimi nimekuwa tajiri. Na kwa sababu hiyo sina naloweza kulifanya ili baraka hii idhihirike katika maisha yangu ama utajiri huu udhihirike zaidi ya kuamini. Kwa sababu utajiri wangu ni kwa neema, baraka yangu ni kwa neema. Sasa neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopata mtu asichostahili. Neema maana yake ni kupewa kitu usichostahili, ni upendeleo usiostahili. Kwa hiyo nikajua kwamba mimi nimekuwa tajiri na nimekuwa mwenye baraka kwa sababu ya neema ya Yesu, sio kwa sababu ya chochote nilichokifanya. Na kwa nini kwangu ilikuwa ni muhimu? Ilikuwa ni muhimu kwa sababu kabla ya kuingia kwenye hili lindi la umaskini nilikuwa na fedha, nilikuwa ni tajiri, alafu nikaingia kwenye umaskini. Kwa hiyo wakati nimeingia kwenye umaskini nilikuwa ninajilaumu kwamba nimechezea maisha yangu, nimechezea fursa ya maisha yangu, kwamba Mungu alinibariki nikawa tajiri, sasa nimekoroga, nimetumia nilichokipata vibaya, kwa hiyo sasa hivi mimi ni masikini. Kwamba nilipata elimu nikapata kazi nzuri nikaacha, nilikuwa na biashara nikazichezea zikafa, kwa hiyo sasa hivi sistahili kupata utajiri tena. Ndivyo nilivyokuwa nikifikiri. Na najua sasa hivi mnaonisikiliza kuna watu ambao mnafikiri hivyo, mnaona kwamba hamwezi kuwa matajiri tena kwa sababu fursa mliokuwa mmepata mlichezea. Na inawezekana mmehubiriwa hivyo, mkaambia kwamba ninyi hamtakaa muwe matajiri tena kwa sababu fursa mliopewa mliichezea, hamkuitumia vizuri. Hamkuitumia kwa sababu kwa ajili ya Mungu, hamkuitumia kwa ajili ya kufanya mema katika jamii, mlitumia kwa mambo ya anasa. Na kwa sababu hiyo sasa umeshindiliwa msumari, umeambiwa hautakaa uwe tajiri. Na ingekuwa utaratibu wa Mungu ndio uko hivyo, ningekwambia yes, ndivyo ilivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba unakuwa tajiri kwa sababu ya neema yake, unakuwa umebarikiwa kwa sababu ya neema yake. Nini maana ya neema? Nimekuambia neema ni kibali cha upendeleo usiostahili, ni kupata kitu usichostahili. Kwa hiyo utajiri wako na baraka yako haitokani na kustahili kwako, bali kunatokana na neema yake Mungu. Kwa hiyo lazima utambue hilo kwamba wewe hauna mchango wowote kwenye kupata hiyo baraka, hauna mchango wowote kwenye kupata huo utajiri. Huo utajiri na hiyo baraka umepewa kama zawadi. Baraka na utajiri umepewa kama zawadi, hukuwa na mchango wa aina yoyote. Mungu aliamua mwenyewe kwa utashi wake, kwa kupenda kwake mwenyewe kumtoa Yesu Kristo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo kama utajiri na hii baraka naipata kama zawadi, sio kwa sababu ya chochote nilichokifanya, sio kwa sababu ya historia yangu, sio kwa sababu ya rekodi yangu. Si wengine mnaamini kwamba kwa kuwa mko vijijini, mko mashambani huko, ni maskini wa kutupwa, mnafanya vibarua, hamtakaa muwe matajiri. Yes, ingekuwa utajiri huu na baraka hii inategemeana na mazingira yako, inategemeana na elimu yako, usingekaa uwe tajiri. Lakini habari njema ni kwamba utajiri huu ni kwa sababu ya Yesu, na kwa hivyo ni kwa neema. Baraka hii ni kwa sababu ya Yesu, na hivyo ni kwa neema. Huna mchango wowote zaidi ya wewe kumwamini Yesu. Hiyo ni habari njema rafiki. Kwa hiyo ndo kitu cha kwanza nilichotambua. Na kwa kuwa wazo la kuwa tajiri sio la kwangu, ni wazo la Mungu, Na kwa kuwa wazo la mimi kuwa baraka sio la kwangu, ni wazo la Mungu, basi nikajua kwamba Mungu ndiye anayewajibika kuhakikisha kwamba huu utajiri unadhihirika katika maisha yangu ya kila siku. Nikajua kwamba Mungu ndiye anayewajibika kuhakikisha kwamba hii baraka inadhihirika katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hilo ni jambo la kwanza nataka ulijue kuhusu neema. Lakini kazi nyingine ya neema, kwa sababu nikwambia hatua ya kwanza ni kukubali. Kubadilisha mtizamo na kukubali kwamba wewe umebarikiwa, wewe ni tajiri. Hatua ya pili ni kutambua kwamba baraka hiyo na neema, na baraka hiyo na utajiri huo umeupata kwa sababu ya neema, sio kwa sababu ya chochote ulichofanya. Sio CV yako iliyoingia mezani. CV iliyoingia mezani ni CV ya Yesu. Sio wasifu wako ulioingia mezani. Wasifu ulioingia mezani ni wasifu wa Yesu. Sasa sababu nyingine umuhimu wa kutambua kwamba ni kwa sababu ya neema ni kwa sababu hii. Kumbuka wewe uko kwenye lindi la umaskini sasa hivi. Kumbuka wewe sasa hivi uko kwenye lindi la madeni. In fact una madeni hata hauoni utakavyotoka. Haujui nini ufanye ili uweze kutoka. Uko katika hali ya udhaifu, uko katika vifungo na makandamizo, kiasi kwamba unafahamu kabisa hata mtu angekupa hela sasa hivi haikai. Hasa unasema nitatokaje? Ndio neema ya Mungu unapohitaji. Twende nikakuonyeshe kazi ya neema, kazi ya pili ya neema. Moja, neema ilikuwa imekufanya ufuzu kupata utajiri pamoja na baraka. Ndio maana nasema ni kwa neema. Lakini neema ina kazi nyingine. Baada ya kufanya ufuzu kupata baraka na neema, ina kazi nyingine. Amini, baraka na utajiri ina kazi nyingine. Twende Wakorinto wa pili hiyo hiyo mlango wa 12, alafu nikuonyeshe story moja ya Paulo. Tuanze mstari ule wa 7. Paulo anasema hivi: na makusudi, Wakorinto wa pili 12:7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Sasa Paulo anasema alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili ampige. Tafadhali, huu mwiba haukutoka kwa Mungu. Anasema kabisa hapa, huu mwiba ni mjumbe wa shetani. Na unaposoma neno mwiba lazima ujifunze lugha ya Biblia, na lugha ya Biblia mara ya kwanza Mungu anapoanza kuzungumzia mwiba dhidi ya mwanadamu unakuta kwenye Agano la Kale. Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa 23 na ama ukaenda kwenye Waamuzi mlango wa 2 ukaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, utaona Mungu anawaambia Waisraeli, kwa kuwa mmeamua kuiandamia miungu mingine, hao majirani waliowazunguka nitawageuza wawe mwiba katika miili yenu na macho yenu. Kwa hiyo anapozungumza mwiba hapa anazungumzia watu ambao wamekuwa ni kero. Tunafahamu Paulo kila mji aliokuwa akienda alikuwa anapigwa. Kila mji aliokuwa akiingia alikuwa anamkunguta. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ndicho ambacho kinazungumziwa hapa. Kwa hiyo anasema 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya hayo nini huo mwiba? Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, na wala haukuwa ugonjwa wa macho kama watu wanavyotaka kusema. Tafadhali. 9, naye akaniambia. Kwa hiyo Paulo anamwomba Bwana amuondolee, amuomba Bwana Yesu amuondolee ili tatizo. Sasa sikia mstari wa 9. Naye yani Yesu akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo Paulo alipomlilia Bwana Yesu aondoe ule mwiba, Bwana Yesu anamwambia sikiliza, neema yangu ya kutosha. Maana yake nini? Neema yangu ina uwezo wa kukutoa katika huo udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu uweza wangu mimi Yesu unakamilika pale wewe unapokuwa dhaifu. Sasa rafiki, kwa kuwa wewe ni dhaifu katika eneo la fedha na uchumi, kwa kuwa umejaa madeni, kwa kuwa umejaa umaskini, kwa kuwa haujui namna ya kutoka kwenye madeni wala haujui namna ya kutoka kwenye umaskini, Bwana Yesu anakuambia neema yangu ya kutosha. Kwamba nini? Hii neema inafanya kazi vizuri pale ambapo wewe hauna mchango wowote, huna lolote unaloweza kufanya ili utoke katika madeni, huna lolote unaloweza kulifanya ili uweze kutoka katika umaskini. Anasema ukiwa katika nafasi hiyo, basi neema yangu inafanya kazi vizuri. Lakini kumbuka hii neema inafanya kazi kwa imani. Wagalatia Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, wala haikutokana na nafsi zenu, mtu awaye yoyote asije akajisifu kwa matendo yake. Kwa hiyo unapokuwa umekwama, huoni namna ya kutoka kwenye madeni, huoni namna ya kutoka kwenye umasikini, basi Bwana Yesu anakuambia neema yangu ya kutosha. Na ndio maana kwa neema yake akawa masikini ili wewe uwe tajiri, akawa laana wewe uwe baraka. Kwa hiyo badala ya kulia na kujuta, ulitakiwa ushangilie na kufurahia kwamba kwa sababu ya mkwamo huu neema ya Yesu Kristo inanitosha, na kwa neema hii utajiri nilioupata utaanza kufanya kazi na baraka niliyoipata itafanya kazi. Kwa hiyo mchango wako hapo rafiki ni imani yako kwa Yesu Kristo. Sasa hiyo ni habari njema, haitegemeani na kitu kingine. Moja, kubali kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na ni tajiri. Mbili, tambua kwamba unatoka kwenye lindi la umaskini na kwenye madeni kwa neema yake. Maana katika udhaifu wako wewe, uweza, nguvu ya Yesu Kristo inakamilika, inatenda kazi vizuri. Mfano mzuri napenda kuutoa ni huu. Kwa wataalamu wanaojua kuogelea wanakuambia hivi, mtu akizama kwenye maji, labda amezama baharini ama amezama kwenye ziwa ama amezama kwenye swimming pool ya kuogelea, wanakuambia wakati anazama, mwokoaji mzuri hakimbilii kwenda kumtoa huyu mtu kwenye maji. Anamwacha huyu mtu atapetape, ahangaike mpaka nguvu zimuishie. Nguvu zikishamuishia, huyu mtu anaanza kuelea, kwani anamkamata, anamvuta, anampeleka sehemu salama. Wanasema ukienda kujaribu kumuokoa wakati huyu mtu ana nguvu bado, atakukamata, atakudaka, atakuzamisha, utazama naye, kwa hiyo utakufa naye. Kwa hiyo Bwana Yesu naye anafurahia anapokukuta kwamba wewe umechoka, umelegea, hujui kitu cha kufanya, kwamba madeni yamekusonga, hujui namna ya kutoka, umaskini umekusonga, hujui namna ya kutoka. Sasa wakati huo ni wakati wa kugeukia neema yake. Jua anasema neema yake inakutosha, haikuachi kwenye madeni. Neema inapokuja kwenye umaskini inakumwagilia nini? Utajiri. Neema inapokuja kwenye laana inaachilia nini? Inaachilia baraka. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ufurahie na kutambua neema ya Yesu Kristo. Kwamba nataka kauli yako iwe hivi, kwamba mimi ni mbarikiwa. Hebu sema maneno yafuatayo. Sema, katika jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri na ninatoka katika madeni na umaskini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Ninatoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Nimetoka katika laana na kuingia katika baraka kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hii, kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, maisha yangu yamejaa baraka, maisha yangu yamejaa utajiri. Haitegemeani na mimi, inategemeana na nguvu za Yesu Kristo. Na hakuna anayeweza kupinga nguvu za Yesu Kristo. Oh, haleluya. Kama umesema hayo maneno, maanake tayari mambo yameanza kujipanga katika ulimwengu wa roho, na sasa hivi malaika wanaingia kazini kusababisha hayo mambo yatokeze katika damu na nyama. Kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ninapogeukia neema ya Yesu Kristo, milango ya kuzimu iliyonisababisha nikaingia kwenye lindi la madeni na lindi la umaskini inaanza kusambaratika. Kwa hiyo kabla sijakaa sawa sawa, miezi kadhaa haijapita, nimeshatoka kwenye madeni na kwenye umaskini. Hiyo ndio habari njema. Kwa hiyo moja, kubali kwamba wewe umebarikiwa na wewe ni tajiri, na mbili, kubali kwamba utatoka kwenye lindi la umaskini na laana hayo maisha kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, kwamba unategemea neema. Hebu sema ni kwa neema. Rudia tena, sema ni kwa neema. Na muda umetuishia. Baada ya matangazo hayo mafupi, break hiyo fupi, ninakukaribisha tena rafiki. Kama umeweza kuelewa kile ambacho nimezungumza na unasema aha, mimi sasa najua kwamba hakika kwamba nataka niwe ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu ambaye ni tajiri, na neema ya Yesu Kristo na uwezo wake nitoe katika ile lindi, basi hatua ya kwanza ni imani yako kwa Yesu Kristo. Kumbuka, baraka, utajiri na neema haviwezi kufanya kazi bila imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, laana yangu na umaskini wangu. Kisha akafufuka niwe mwenye haki, niwe tajiri na mtu aliyebarikiwa. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Naomba Roho wa Yesu Kristo akuzingire na neema yake ikuwezeshe kumiliki urithi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.